Itikadi za imani za dini na kadhalika. Kwa kupitia elimu, umati wako wataweza kutengeneza mifumo ya utawala mpaka wa imani, na zitafundishwa na watu wengine wataamini kwamba kweli ni dini ya Mungu, hali ya kuwa si dini ya Mungu. Watu watafikia mafanikio hayo kwa sababu ya elimu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amewafundisha au amemfundisha mwanadamu kwa mambo ambayo hakuyajua. Ni kana kwamba sura na aya inamwambia kwamba kwa kupitia uandishi, utaalamu wa kuandika, watu watakuja kugundua, sayansi itapatikana na uzinduzi wa uvumbuzi wa mambo mengi mazito makubwa yasiyokubalika katika akili ya kawaida utaonekana wazi kwamba watu wameweza. Elimu ndiyo itakayowafikia hapo. Na kweli dunia tunashuhudia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokaeleza Mtume, soma. Maana yake ni kana kwamba sura inamwambia usipokuwa na elimu kubwa, watu unaowaendea watakuwa na elimu kubwa sana. Kwa hiyo usiposoma na kuwa imara, utakaowaongoza watakuzidi kwenye maarifa, na hapo watafikia hatua ya kuyaona maneno yako hayana nususu za kielimu, hayana ushahidi madhubuti kielimu. Kwa hiyo kuna maeneo watakukansel na kuonekana maneno yako hayana mashiko. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni kweli mtume wetu alisoma. Mtume wetu alisoma, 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 aliyesoma na akasomeka haswa. Mtume wetu alisomeshwa na Allah Azza Jalla, na Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Allah sema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Muhammad, na wala hakuna litakalo kuwa limesahaulika katika kichwa chako mambo yote ya maisha ya akhera na ulimwengu, isipokuwa kwako Muhammad yatakuwa na majibu. Na kweli mtume wetu hakuna swali la maisha ya kawaida kuanzia majumbani, mitaani, mijini, vijijini, mikoani, kimataifa na pengine popote, katika hali yoyote maisha ya mwanadamu na viumbe wengine, ila mtume aliyatolea ufafanuzi, kibaya ama kizuri, mtume wetu alieleza. Yanahusu viumbe hai ama si viumbe hai, mtume wetu alieleza. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hapa ndipo alipokafikia kiwango cha uelewa mtume mpaka akawa anaiona dhambi si dhambi tu, na uchafu wa dhambi na madhara ya dhambi. Na kwa kupitia elimu alifanya Mtume salama alifanya mengi katika kuyazungumza mambo, na hata sisi tukiyafuata tutakuwa tumepata faida. Mtume wetu alisoma kiasi cha kuiona dhambi. Mimi nina wasiwasi mkubwa kwamba japo sisi sasa tunaijua dhambi kwa kuisema kwamba hii dhambi, tunaielewa dhambi kwa maana ya dhambi tu, hatuielewi dhambi kama ni uchafu na najisi. Mtume wetu alikuwa anaiona dhambi kana kwamba kipimo kinachopima ugonjwa wa malaria kinavyoona bakteria wanaosumbua katika afya ya mtu. Badala ya kuona anaumwa tu, mtaalamu unapompelekea damu, akipata damu yako huwa anaipima ile damu yako na kugundua wadudu wanaoharibu mfumo wa afya yako. Na mtume alikuwa anaweza kuliona jambo baya na akatizama mpaka vile vijidudu vinavyoshambulia katika uhai wa mtu akiwa duniani na akhera kutokana na ubaya wa dhambi. Mtume alifika hatua ya ndani sana katika kuelewa dhambi, na ndio maana ilikuwa inampa msukumo wa kuelewa dhambi. Na kwa hili nitatolea mfano, mathalan mfano hai tunaona mtu anavyoogopa ukimwi baada ya kugundua kwamba kumbe ukizini unaweza ukapata ukimwi na ukafa. Alafu watu wakaanza kuogopa zinaa baada ya kugundua kwamba kuna kufa, baada ya kugundua kwamba kuna ukimwi usio na dawa. Watu wengi wanaogopa zinaa kwa maana hiyo tu. Lakini Uislamu, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alielewa zaidi ya hapo mpaka akafikia Mwenyezi Mungu kuita innahu kana fahishatan wa saa sabila, yaani zinaa ni uchafu. Uchafu sisi tunazungumza kwa lugha ya dini yetu kwamba uchafu ni uchafu tu, si twahara. Lakini uchafu huwa una bakteria, uchafu huwa una vijidudu vinavyodhuru. Mtume alikuwa anaielewa dhambi na vijidudu vyake vyenye kudhuru. Hebu tizama alivyoeleza, mbwa ni najisi, Akasema nguruwe ni najisi. Sisi tukawa tunamwepuka mbwa na nguruwe kwa maana ya najisi tu, lakini wanasayansi leo wanagundua kwamba katika wadudu hawa, wanyama hawa, kuna bakteria hatari sana katika mwili wa mwanadamu. Wao wameenda kupima, kwa hiyo wakaelewa wengine kwamba ipo haja ya kuwakumbusha watu wasiile hizi nyama, wasile nyama zao ama wasiwaguse hao wadudu kwa kuepuka bakteria fulani na maradhi fulani. Lakini mtume wetu aliyaona zamani akasema hiki, yani alikuwa anaona dhambi na yanayomsurubu mtu kupitia dhambi aliyoifanya, jicho la ndani sana. Hicho ni kiwango cha elimu ya hali ya juu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mada yangu leo ni elimu na fadhila zake. Watukufu wa Islamu, tusome. Man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, wa man arada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man aradahuma jami'an, yani jami'an fa alayhi bil ilmi, man aradahuma alayhi jami'an fa alayhi bil ilmi. Tusome tu. Kama tunapata dhiki duniani, ufumbuzi wa kuondoka katika dhiki za dunia ni elimu. Kama tunatafuta kuishi maisha mazuri baada ya kifo, ufumbuzi na njia sahihi kabisa isiyo na mushkili kutokana na dhiki zilizo baada ya kifo, kutuepuka sisi tukaishi maisha salama mazuri, hakuna njia nyingine, ni elimu. Tusome tu, ndio tutapata maisha mazuri duniani, ndio tutapata maisha mazuri akhera. Kinyume cha hapo, pahala ambapo hapana wataalamu ni maisha ya dhiki. Na ndio maana wenzetu wa zamani katika maisha ya sasa tulipofikia kwenye kiwango cha elimu ya juu kisayansi, tukapata kuwa na baiskeli, pikipiki, gari, treni za mwendo wa spidi, mwendo kasi, aeroplane, ndege zinazoruka juu na mausafiri mengine ya kukuwasilisha pahala kwa wepesi, kukufikisha sehemu kwa wepesi. Dhiki walizokuwa wanazipata wenzetu sasa hatunazo. Maisha yetu yako afadhali sana kuliko wenzetu wa zamani. Hii ni elimu. Elimu ndio iliyotufikisha kujiona tunaishi pazuri kwa sababu ya elimu. Unaweza kutengeneza mashine ya kukusaidia kulima kuliko kuumia wewe mwenyewe mkono kwa mkono huku umeinama. Ni elimu. Kwa hiyo kitu pekee cha kumfanya mwanadamu aishi bila dhiki duniani ni elimu. Ndivyo hivyo hivyo kitu pekee cha kukufanya mwanadamu uishi bila dhiki baada ya kifo ni elimu tu. Na kitu pekee cha kutufanya tuishi kwa dhiki zaidi duniani ni kukosa elimu. Hivyo wa bila aksi sahihu. Hata upande wa pili kinyume chake, njia sahihi ndio hiyo hiyo tu, hakuna namna nyingine. Sasa wito wangu kwa ndugu zangu watukufu Waislamu ama wasikilizaji, elimu bora kabisa ni elimu ya dini ya Kiislamu. Tusome, tusomeshe, tusomeshane, tufadhiliane katika kusoma elimu ya dini. Vijana wetu, watoto wetu, binti zetu, wake zetu, wana ndoa wa sehemu zote, baina ya upande wa kina baba na upande wa kina mama. Jambo la msingi kwetu.